Tukiwa tunachambua, kuchanganua na kuweza kuangalia masuala ya vijana yako namna gani katika uongozi. Je, wanatumiwa na wazee katika siasa ama ni hao wenyewe hawajajua haki zao? Octopizzo bado yupo, kwa hivyo atafuatizia, alafu tutakuwa tunamleta aweze kutoa hoja zaidi. Lakini kwenye Twitter sema nami, je, unadhani vijana wanafahamu jukumu lao katika ulingo wa siasa? Wewe mtazamaji, unadhani vijana wanajua jukumu lao katika ulingo wa siasa? At KTN News, at Lofty Matambo, hashtag ni Kivumbi 2017. Joy, umemsikia Octopizzo akizungumza vizuri, anasema hao kivyake yeye wanafanya mambo kule Kibera haswa kama yalivyo. Moto lazima waote kutumia matairi, manake kuni kule zinajengewa vibanda, wauze mboga, wauze tomato na vitunguu saumu.
Lakini jambo nilipenda lisema kwamba msimu huu hakuna mtu amechomewa nyumba yake. Watu walitumia nafasi hiyo tu kutoa kilicho moyoni mwao, lakini uharibifu si kama kadri ya tulivyoona kitambo.
Naam.
Na hilo ni jambo linanipa nguvu kwa sababu inaonyesha kwamba watu wana ukomavu wa aina fulani wa kisiasa.
Naam.
Maana tukiangazia, tukifikiria nyuma kidogo, wale ambao walikuwa tuseme ni watoto 2007, 2008, tuseme walikuwa watoto wa miaka 8, miaka 9, miaka 10. Sasa ni watu wazima, maana ni miaka 10 kuendelea mbele. Kwa hivyo ni watu ambao wameona athari ya kuchangamka vibaya, for lack of a better word. Na wao wamefanya uamuzi wa busara kwamba hata kama tutatumia nafasi ya siasa, tutaingia katika siasa, tukimaliza tutatumia hiyo nafasi tu kujiponesha roho zetu, lakini si kumkatakata mtu ama kuleta athari fulani.
Na Joy, tutakuwa tunarudi kuangalia pia msemo wake wa Octopizzo ambaye ameutetea sana, kula pesa kura ni yako. Lakini kwanza kuna wazazi wa Baby Moraa, nafikiri wanatoa hotuba hapa, wanahutubia vyombo vya habari. Hebu tusikize wana yapi ya kutuambia.
Whether he will be able to talk, but we are saddened and we really don't know how this situation will be helped. We are calling upon Kenyans to help us because the bill in the hospital is a lot, and we don't know whether we'll be able to raise this so that this child can be laid to rest. So all the Kenyans, we are asking for your help so that you can help us so that this child can be raised to rest. Thank you.
Okay, as you know, my name is Joseph Abanja. I'm the father to the late Pendo Olo. That was my last born daughter, just 6 months old. Yenye mapolisi walinipiga nayo katuko kwa nyumba tunalala. Kwa sahi nina hasira mingi sana. I cannot talk much, but all I can say is that I'm crying out for my daughter to get justice that she deserves. Because my daughter was not demonstrating on the road. I, my father, was not demonstrating on the road. My other daughter was not demonstrating on the road, even the wife. We are inside the house. We did as we told, vote, go home, relax, wait for the result. That was what we were doing. But in the middle of the night, they broke in, they beat us. We beating led my daughter to death. So I have nothing to say now. All I can say is that for Kenyans to make sure that justice has been served for my daughter. That's all. Thank you guys.
Naam, mtazamaji, bila shaka ni hisia ambazo zinaambatana na majonzi na simanzi kwa kumpoteza mtoto Samantha kutoka Kisumu. Kumbuka ni yule mtoto ambaye aliripotiwa kupigwa rungu kichwani babake alivyoripoti siku mbili zilizopita katika eneo la Kisumu. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo zaidi na kuangalia haki inamfikia vipi mtoto Samantha wa miezi 6. Naam, kabla kwenda kwa Octo, pengine uchanganue hili swala ambalo Octopizzo analitetea kwamba kula pesa kura ni yako. Vijana hawa.
Wajua kuna sababu kubwa sana kura ni siri katika nchi hii. Na ni kwa sababu Hatukutaka, kama unaweza kukumbuka Lofty, ama wewe ni kijana sana, mwajua nimetoka kwa hiyo youth bracket.
Naam.
Kuna awamu tulikuwa na kura nyingine ilikuwa ikiitwa za mlolongo. Mtu anasimama, mgombeaji anasimama hapa, wale watu wanampenda wanachapa foleni, alafu tunahesabu ni watu wangapi wako kwa foleni.
Na foleni yake.
Alafu ulikuwa ukipanga foleni, mwenzako kama anaona lakini wewe si tulikuwa tumesema ni wa fulani, anakuja na kusuta na kuchapa kisogo, anakuchapa ngoto, anakwambia njoo, njoo upande huu.
Ama wamfuata.
Ama tuliona pia wale watu walikuwa hawana umaarufu sana, watu walikuwa wanaongezwa kutoka huko nyuma, hata mjui wametoka wapi, ni wapiga kura ama si wapiga kura.
Naam, naam, naam.
Ndio ikasemekana sasa kura itakuwa ni siri. Ndio kwamba wewe unachagua vile upendavyo mwenyewe bila kushurutishwa. Hata kama wewe ni mke na kwa nyumba baba amesema katika nyumba yangu kauli ni hii. Wewe kama mke ukiingia kwa siri utafanya vile utakavyo. Ukirudi nyumbani utamwambia nilifanya vile tuliagana. Lakini
Kwa hivyo wewe pia unakubaliana vijana wale pesa zile wanazopewa, kura nsiri?
nimesema kura ni siri, lakini hilo la kula ndo linaleta shida.
Naam. Kabla tufunge, Octo, kabla tukuachilie, iwapo bado wanipata, tutamalizia kabisa na swali moja. Je, wewe unahisi kwamba vijana mnatumiwa vibaya kisiasa hapa Kenya, si Kibera peke yake?
Hiyo naweza sema ndio, ya vijana wanatumiwa sana, na unajua ni kwa nini? The only reason unaweza tumia kijana saa hii ni juu ana kazi. Mtu yote ana kazi, mtu yote ako na njaa, mtu yote haezi jinunulia hata sabuni ya kuoga. Ni easy sana kutumiwa, na hiyo sitaki kusema anatumiwa, ni ile ana otherwise. Juu mtu yote mwenye ako kazi hauwezi mpata akienda kwa hizo vitu, juu ako na kitu ya kufanya. So mi sisemagi ati anatumiwa, ni ile ana otherwise. Sasa asipofanya hiyo atakula ama atalala njaa, either aende akuleo 200 ama ibie mtu. So shida si hata kutumiwa, shida ni mtu yoyote, hata kama si mwanasiasa, hata wewe saa hii kama presenter uende pale Kibera na upate watu kama 100 wako jobless, na waambie watu nawapatia 100 100 hapa, mnipigie huyu mtu ngumi saa hii, watachukua.
Mifano yako yanishtua wewe.
No, lakini unajua hii ndio reality iko kwa street. Hii ndio kitu wanaogopa kutuambia.
Naam.
Unaona, wanasema tu ati watu wapatia kazi, hawa vijana ni vichwa mbaya, ni hawa vijana wasikii maneno, ni hawa vijana wanavuta bangi. Si vijana, ni hawana job. So kazi yote ukipewa, bora wanasema nataka kukupea kazi ni gani? Nataka unioshe hizi vyombo, sawa, nitaosha. Nataka kukupea kazi ni gani? Nataka ung'oe hii kibanda ianguke, tunang'oa.
Kwa hivyo ni vijana hawana kazi ndo wanakwenda pale ambapo wanaambiwa kwenda, si kwamba wanatumika.
Si kwamba wanatumika, ni hawana kazi. Kijana mwenye ako na kazi utamuona hapo, ako job yake. Kijana hata pale mtaani anauza nguo zake pale Toi Market, ama ule mama anauza kwa kibanda yake pale Nyanya, hautaimuona kwa hizo vitu. But ule mwenye amekosa kitu ya kufanya kabisa ndio utamuona hapo.
Naam. Shukran sana Octopizzo namba 8 kwa ajili ya misimamo yako mizuri sana ile katika kuchangia mdahalo wetu huu. Joy, tumalizie, nafikiri itakuwa vizuri sana kwa kifupi tu, wale vijana, maanake wale pia ni vijana, wale wazazi wa Baby Samantha, wana hatua gani ya kuchukua labda katika kutafuta haki?
Mwanzo lazima niwape pole zangu kama mzazi mwenyewe. Nikiangalia yule baba vile ana uchungu, natamani hata ningefika mahali nimpe mkono wangu nimwambie pole sana baba, kwa sababu ni mzigo mzito kwa mzazi kumzika mwanawe. Na katika hali kama hii ya kutatanisha inakuwa sasa ni ndo mbaya zaidi. Jambo ambalo kwa vile amesema anataka haki itendeke kwa mtoto wake. Kama kuna wanasheria wale wanafanya kazi Kisumu, tafadhali wakimtafuta wajue ni vipi wataenda washtaki hii kesi. Maana kuna shirika kama IPOA, kuna pia mahakama tu kawaida, ukipeleka OB ushtaki tu kawaida, na pia kuishtaki serikali useme kama unataka fidia kwa kumpoteza mtoto wako.
Naam. Kwa hivyo wanasheria wanaweza shikana, kimombo wampe pro bono labda wamsaidie.
Wanaweza, manake maskini lala hoi huyu sasa lazima watampa pro bono.
Naam. Naam, shukran sana. Bila shaka ni Joy Brenda Mdivo akimalizia mdahalo wetu hapa awamu ya saa 12. Nasema asante sana, shukran za dhati. Ilikuwa nimekuuliza uchangie katika Twitter, nitasoma mbili hapa nikifunga. Saidi Budi anasema tuwape vijana muda ili waimarike.
katika nyanja hii ya kisiasa. Ya mwisho ni Kapcherui Doti kutoka Nakuru, natumai anasema serikali yafaa kuchunguza sana waliompiga huyu mtoto ili hawa vijana wazazi wa mtoto wapate haki yao. Asante, mie ni Lofty Matambo, nitakuaga lakini nikiondoka baadaye atakuwa anaingia Mashirima Kapombe ya kuletea taarifa kuntu kwa lugha hii hii ya Kiswahili katika taarifa zetu za saa 1 kutoka maeneo yote. Kwa hivyo endelea kutazama KTN News na Mungu akubariki. Naam.